Mungu huwa lazima ajidhihirishe katika kila kizazi. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 11 na mstari wa 3, nami nitawaruhusu mashahidi wawili ama mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, ali wamefikwa mangunia. Baada ya kuwa Mungu amechukua kanisa lake, ujue kwamba kuna uongo ambao shetani atautengeneza ili kuwashawishi watu ya kwamba sio kanisa imechukuliwa, mbali wale watu kuna kitu kingine kimewatokea. Kawaida ni kwamba shetani hawezi kusaidia Mungu kuhubiri Injili. Kwa hivyo kawaida ni kwamba ujue shetani hataweza kusema kwamba ati wao watu wamechukuliwa kwenda mbinguni. Atatengeneza njia ya kisayansi, atatengeneza njia ya kijiografia ama njia fulani ya kuwadanganya watu, waambie kwamba hao watu sio kuchukuliwa, bali imetokea kitu fulani cha kisayansi, imetokea kitu fulani, na kitatangazwa katika maruninga, katika TV, katika maredio tofauti tofauti, ili kuhakikishia kwamba hao watu hawajachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda watasema kwamba hao watu wameyeyuka, hao watu wamemezwa na ardhi, vitu kama hizo. Kwa maana Biblia inasema kwamba wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. So ile jambo itakuwa ni jambo ambayo inashangaza watu na watu watakuwa na maswali. Wengine wataanza kuamini amani ni kama kwamba kanisa imechukuliwa. Sasa katika huo wakati ambao shetani atakuwa amedanganya ama ametafuta uongo wa kuwadanganya watu, Biblia inasema kwamba kuna mashahidi wawili ambao Yesu Kristo atawatuma. Na hao mashahidi Biblia inasema kwamba watafanya kazi kwa siku 1260, yaani miaka mitatu na nusu, na baada ya pale ndio watakufa ama watafariki. Mashahidi hao wawili wako na tabia hizi. Number 1, kuzuia mvua isinyeshe. Ukisoma hapo, kwa sababu sina muda, katika hicho kitabu cha Ufunuo 11 kuanzia mstari wa 3, inasema kwamba tabia ya kwanza, wako na tabia ya kuzuia mvua isinyeshe na kupiga nchi kwa pigo lolote lile. Pia wako na tabia ya kugeuza maji kuwa damu, na ndio sababu katika Ufunuo ama ukiangalia vizuri utaona kwamba hao ni watu ambao watakuwa na mioyo, aidha moyo kama wa Musa na moyo wa Elijah. Hao mashahidi wawili atakuwa ni Musa na Elijah, kulingana ukiangalia Ufunuo vile huko. Kwa maana Musa ndiye amewahi kugeuza maji yakawa damu na Elijah amewahi kuzuia mvua isinyeshe. Mungu anaweza akarudisha, ama Mungu ako na tabia ya kwamba mtu amefariki lakini anatumia roho yake kuja duniani kufanya kazi. Mwili unawezekana ni wa mtu mwingine, kama vile Yohana alirudi, ama kama vile Elijah amewahi kurudi katika umbo ya Yohana, yani akawa roho ni Elijah lakini mwili ni wa Yohana. Mungu ako na tabia hiyo ya kwamba anaweza kurudisha mtu duniani akafanya kazi kwa roho yake tu, kwa maana roho ndio mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inasema kwamba hao mashahidi wawili watatumwa, na kila mtu ambaye atataka kuwadhuru, aidha awaue, itawampasa yule mtu akufe hivyo hivyo, lakini watakuwa wamepewa kazi ya kutoa unabii. Waambie, wakumbushe watu ya kwamba kile kimetendeka ni kwamba watu tayari wameshachukuliwa, watu wamenyakuliwa. Ujue nimekuambia kwamba Mungu wa lazima katika kila kizazi ajidhihirishe, na ili hao watu wasipotee, ili hao watu wote wasiangamie, atawatumia mashahidi wawili. Wakati ule ujue kwamba utakuwa ni wakati wa mpiga Kristo. Mpiga Kristo atakuwa amechukulia kiti kutawala dunia yote. So mashahidi hao watatumwa katika huo wakati ili wakumbushe watu ya kwamba watu tayari ama kanisa tayari imenyakuliwa na mpiga Kristo ndio yuko duniani anafanya kazi. Biblia inasema kila mtu yeyote yule atajaribu kuwadhuru kwa njia yoyote ile, itampasa yampate mabaya hivyo hivyo. Na baada ya kuwa wamefanya kazi yao, kwa maana watatokea katika miaka ya kwanza kwanza baada ya kuwa kanisa imechukuliwa, ili wazibe ama waeleze watu ukweli kuhusiana kile kimetendeka pale, watu wasije wakadanganyika. Ingawaje watakuwa tayari wale wameachwa duniani watakuwa tayari wameshaachwa, watakuwa tayari ni mali ya mpiga Kristo kwa wakati ule. So watatokea wakati ule. Na baada ya pale, baada ya kufanya kazi kwa miaka mitatu unusu, Biblia inasema kwamba yule mnyama ambaye nilikusomea katika kitabu cha Ufunuo 13 na mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba kisha nikaona mnyama ametoka katikati ya bahari. Yaani mnyama ametoka katikati ya watu. Huyu ni mpiga Kristo. Huyu ni Pope. Huyu ni mtu yule ambaye atakuwa anatawala wakati ule. Ni shetani lakini katika umbo ya mwanadamu. Shetani katika mwili wa mwanadamu. Atawachukua na atawaua. Kwa maana atajua kwamba hao watu wakati wao wa kuishi duniani utakuwa umefanya nini? Utakuwa umeisha. Baada ya kuwa amewaua, Biblia inasema kwamba kwa sababu walikuwa wamewataabisha sana. Kwa maana walikuwa wamepewa uwezo wa kupiga dunia kwa mapigo yoyote yale. Watakuwa wamewataabisha sana. Kama wakitaka kipindi katika televisheni wasema mtupatie kipindi tuhubiri katika televisheni, ama tulete radi wapige, ama tulete ngurumo ipige hii dunia ikuwe hakuna kitu kinaweza kufanyika. Na itakuwa hivyo kwa maana wamepewa uwezo wa kupiga dunia kwa pigo lolote ile, au mashahidi wawili. So watafanya kazi kwa miaka 3.5, na baada ya pale Biblia inasema kwamba mpiga Kristo atajua wakati wao umeisha na watawachukua ili awaangamize. Baada ya kuwa amewaangamiza, Biblia inasema kwamba miili yao haitazikwa bali itawekwa katika museum, watu wakuwa wanaweza kuwaona. Lakini baada ya siku 3 wakiwa tu wamewekwa pale katika museum, Biblia inasema kwamba kwa njia ya, ama kwa jinsi ya kiroho inaitwa Sodoma ama Misri, kwa lugha ya kiroho ama kwa jinsi ya kiroho inaitwa Sodoma na Gomora, ndio Sodoma na Misri ndio mahali pale watakuwa wamewekwa miili yao. Sasa pale ndio roho ya uhai kutoka kwa Mungu itawaingia na wataitwa kutoka hapo, wataenda mbinguni. Sasa watu watastuka, uliza, kumbe hawa watu watakuwa ni watu wa Mungu. Na hapo ndio watu sasa watarejesha akili zao, wakumbuke kumbe kanisa ishachukuliwa na kile hawa watu walikuwa wanatueleza ni kitu cha ukweli. Na hapo ndio watu sasa wataanza kupigwa namba 666 na mpiga Kristo. Na kwa sababu tayari hao mashahidi wawili wameshawahubiria, wakawaambia kila kitu kimetendeka, wakawaambia ni wakati wa mpiga Kristo, wakawaambia ya kwamba wakati ambao upo ni wakati ambao mpiga Kristo atautesa watu. Sasa kuna watu ambao watakatana na ile namba 666. Watakataa kupigwa hii namba 666. Na hapo wale watakataa sasa watajiokoa kwa damu zao wenyewe. Huu ndio wakati mzuri mpendwa. Usingojee uhubiriwe na kina Musa na Elijah ambao watakuja wakati wa mpiga Kristo. Huu ndio wakati mzuri wa neema ambao ukiliitia jina la Yesu Kristo utaokolewa. Biblia inasema kwamba mbali wote walionipokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Yeyote ambaye mpokea Yesu Kristo wanafanywa mwana katika ufalme wa Mungu. Kumpokea tu, kutubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio wakati mzuri. Kwa hivyo baada ya pale au mashahidi wawili, Biblia inasema kwamba watapewa roho ya uhai, itaingia ndani yao, na hapo watafufuka na wataenda mbinguni, kwa sababu watakuwa tayari wameshafanya ile kazi ambayo ilikuwa imewaleta duniani, kutangaza ama kutoa unabii katikati ya watu na kueleza watu ukweli juu ya mpiga Kristo na kueleza wakati ambao watu watakuwa wakati ule. Unaona sasa watapanda mbinguni, lakini kuna vitu ambazo zitafanyika wakati ule watakuwa wanapanda mbinguni, ya kwamba kutatokea na tetemeko katika nchi, na sehemu 10 ya miji itaanguka kwa wakati ule, na watu 7,000 watauawa kwa wakati ule, kwa sababu ya kile kisa ambacho kitatokea wakati ule ambao au majitu wawili watakuwa wanapanda kwenda mbinguni. Wapendwa, niwaambie hivi, huu ndio wakati mzuri ambao unafaa kumpea Yesu Kristo maisha yako, awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Umkumbali Yesu, kwa sababu wakati ule wa mashahidi hautakuwa wakati mzuri. Utakuwa ni wakati ambao watu watakuwa wanateseka, watu watakuwa katika dhiki kubwa. Itakugharimu kitu gani kumpokea Yesu Kristo wakati ule? Kwa nini ujiokoe kwa damu yako wewe mwenyewe? Mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hapo ndio maisha yako itakuwa vizuri. Sema, Bwana Yesu, nimekupokea, nimeachana na dhambi, nimeachana na shetani. Kuanzia leo nitakufuata katika jina la Yesu Kristo. Amen.